Accusations.
Accusations.
Accusation. Accuse. Accusations.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
False accusations.
Accusation.
Kumaanisha nini? Kuwekelewa makosa ya uongo.
Kufitiniwa. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni nani amewahi wekelewa makosa ya uongo hapa? Mimi niliwekelewa, lakini nikapasua.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nikaenda through.
Amen.
False accusation iliwekelewa Yesu.
Amen.
Tega masikio usikie Yesu aliwekelewa nini.
Amen.
Na hii dunia tuko na hii safari ya wokovu, kuna kuwekelewa uongo na kuna kukua mshindi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna kuwekelewa uongo na kuna kukua Yes, katika jina la Yesu Kristo.
Mshindi.
Haya, sasa nisomee Pastor Luke.
Luka Mtakatifu 23 kuanzia mstari wa 13. Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa na watu, akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu, nami natazama nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliomstaki, wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilolileta lipasalo kufa. Kwa hiyo nitamrudi, kisha nitamfungua. 17 Maana ilimlazimu kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu. Wakapiga kelele wote pamoja pamoja wakisema, muondoe huyu, ufungulie Barnaba. Naye ni mtu aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina iliyotokea mjini na kwa uuaji. Basi Pilato alisema nao mara ya pili, kwa vile alivyotaka kumfungua Yesu. 21 Lakini wakapiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Mike, Mike, please. Akawaambia mara ya tatu, kwa sababu gani? Huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikisha kumrudi nitamfungua. Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe. Sauti zao zikashinda. 24 Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike. 25 Akamfungua yule aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina na uaji, yule aliyemtaka akamtoa Yesu, wamfanyie watakavyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumesema ujumbe wa leo ni kuwekelewa makosa ya uongo.
Amen.
Na wengi tumepitia hiyo mambo kabisa. Haleluya. Kuna watu wanaozea gerezani. Kuna watu wako pale Kamiti.
Amen.
Kuna watu wako pale women prison kwa kuwekelewa makosa isiyo ya ukweli, na wanalilia Mungu mahali pale.
Amen. Amen. Amen.
Tunaweza kuwa hatujapelekwa gerezani, lakini kuna mambo tunapitia pale kazini, tunapitia kwa familia, tunawekelewa makosa.
Amen.
Lakini ninakwambia siku ya leo, hiyo makosa tumewekelewa, Yesu anaenda kuitupilia mbali in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Na akaenda kwa makuhani makuu akawaambia, sasa ninataka mnipee pesa, mnipee pesa ndio nimpeleke mahali huyu Yesu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakaamua afadhali pesa kuliko Jesus, pesa au Jesus. Judasi akasema pesa. Haleluya. Na akachukua pesa na akapeleka makuhani pale, na Yesu akaenda akashikwa.
Amen.
Na sasa alishikwa, tuseme Thursday, ni Thursday, Thursday usiku. Haleluya.
Amen.
Thursday usiku inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na akapelekwa mbele ya Pilato.
Amen.
Pilato was a governor. Haleluya.
Amen.
Na alipelekwa pale na mashtaka. Huwezi ukapeleka mtu kotini bila mashtaka. Ni ukweli ama sio ukweli?
Ni ukweli.
Wewe unaweza shika mtu upeleke Kamiti bila mashtaka?
Hapana.
Hakuna kesi. Lazima upeleke na kesi.
Yes.
Ninataka msikie ile kesi Yesu alipelekewa. Ya uongo tupu. Uongo tupu. Haleluya.
Amen.
Pesa uko pale.
Yes.
Uko pale. Hebu nisomee Luke 23:2.
Yes. Luke
23:2, mashtaka ya kwanza.
23:2.
Yes.
Wakaanza kumstaki wakisema, tumemwona huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme.
Haleluya.
Amen.
Kesi ya kwanza ile ililetwa kwa Pilato. Na ukitaka ukosane na serikali, anza kuongea mambo ya kodi. Mambo ya nini?
Kodi.
Anza kuepa kodi. Anza kupotosha watu wasilipe kodi. Wakakuja wakaambia Pilato, accusation number 1, huyu Yesu amepotosha watu, akawaambia wasilipe nini?
Kodi.
Kodi. Haleluya.
Amen.
Hiyo statement, hiyo ni kesi inaweza kukufunga. Lakini Yesu alisema hivyo? No. Yesu alisema nini? Kaisari yake na Mungu Hapo kuna kesi?
Na Mungu yake. Hakuna.
We, nataka tuende pamoja. Niko where are you? Kwa nini vitu zinaenda kombo leo? Hebu mtu kichwa kae karibu na vyombo. Kwanza Yesu aliletea, leo tunaenda ninamsomesha. Yesu akaambiwa, anaambia watu msitoe kodi. Hiyo naweza fungwa wamange koti ikipakwa rangi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye wange koti ikipakwa rangi, unahamisha ile koti nyingine kwa sababu ya hiyo kesi. Lakini Yesu hakuna kitu alikuwa amesema kama hiyo. Yesu alikuwa amesema hapo mbeleni, mupee Kaisari ile yake, lakini mumsahau kuna Mungu ako na yake katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo kesi tupilia tupilia Hiyo ni kesi ya kwanza.
Mbali. Mbali.
Ya pili, wakasema amejiita Christ Son of God. Hallelujah.
Amen.
Hiyo ilikuwa inaitwa blasphemy. Blasphemy. Hiyo ni kesi ya blasphemy.
Amen.
Kujiita wewe mtoto wa Mungu.
Amen.
Unajua wako wamekubali. Hata wengine wale hawajakubali ya kwamba Yesu alizaliwa na Yesu ni Messiah, bado wanangojea. Na sisi tunangojea Yesu the second coming.
Amen. Amen.
Wakasema huyu tunamjua vizuri, ni mtoto wa Mary, ni mtoto wa Joseph, na baba yake ni fundi wa mbao, amekuwa mtoto wa Mungu aje? Hiyo ni blasphemy, cause number 2.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati malaika Gabrieli alikuja kwa Maria, kuna ujumbe alileta. Alisema utapata mimba na utapata mtoto na utamzaa na ataitwa Yesu na atakuwa Messiah na atakuwa Savior na atakuwa Redeemer. Hapo kuna kesi?
Hapana.
Hapo kuna kesi?
Hapana.
Yesu alikuwa mtoto wa Mungu.
Amen.
Kesi ya pili tupilia.
Mbali.
Kuna watu hatuendi pamoja. Watu wa nyuma haya. Tuko kesi gani? Ya pili. Chunga sana nisikusimamishe uendelee. Haleluya.
Jesus hakusema kodi isilipwe, alisema lipeni ya dunia na msisahau kwa Mungu. Ya pili, he was the son of God, na alikuja duniani na sababu akuje kutukomboa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaulizwa ingine, wakasema alikuwa amesema is the king of Jews. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini ilikuwa imeandikwa kwa msalaba hapo juu? Ni nini ilikuwa imeandikwa? INRI. INR.
Hai.
Unakumbuka? Kwa msalaba kulikuwa kumeandikwa nini?
Inri.
IN
Hai.
NRI.
ndio ilikuwa imeandikwa pale. Yesu aliandika? Hapana. Yesu aliandika?
Hapana.
Yesu hakuandika.
Yes.
Waliulizwa na Pilato, Yesu ulimeleta kesi ya kusema amejiita the King of Kings au the King of the Jews. Na Yesu wakati aliulizwa na Pilato akasema, yes, I'm the King of the Jews.
Yes.
Nimekuja kuwakomboa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiangalia hiyo msalaba pale palikuwa pameandikwa hiyo INRI inamaanisha the King of the Jews. Wao ndio waliandika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wakaulizwa na hiyo ni nini tuondoe? Wakasema hapana, wacha ikae hivyo, yeye ndiye alijiita hivyo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Was Jesus the King of Jews? Yes. Kosa ya tatu, potelea mbali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwekelewa, kuwekelewa, kuwekelewa.
Kuwekelewa.
Thank you Jesus. Kuna ingine nisomee Luke 23:5.
Luka Mtakatifu 25 23:5 inasema, nao walikaza sana wakisema, wataharakisha watu akifundisha katika Uyahudi yote tokea Galilaya mpaka huku.
Sikia kesi. Sikia kesi.
6.
Haleluya. Fika hapo. Na wakasema, wakaambia Pilato, Pilato, keep quiet. Tunaelewa na Yesu. Yesu kazi yake ni kukoroka. Ni mkorokaji. Amekoroka watu na neno lake. Hii neno anachoma watu.
Amen.
Hatutaki kusikia neno yake.
Amen.
Alianza Judea.
Amen.
Alianza Judea.
Amen.
Akakuja Galilii. Na alihamia Yerusalemu.
Amen. Amen.
Hii maneno yake inatuuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imagine kuongea ukweli. Kuongea ukweli ikabadilishwa, akaambiwa na koroga nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
True gospel. Unajua ni nini kilimuuma? Unajua ni nini kiliwauma? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa anaongea na mafumbo kama pastor.
Amen.
Alikuwa anaongea na mafumbo kama pastor.
Amen.
Anasema ufalme wa Mungu unafananishwa na mkulima, hawaelewi ni nini. Alienda akapanda, na usiku mwingine akapanda magugu. Haleluya.
Amen.
Magugu ni wao. Wao ndio walikuwa wanapanda magugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yesu akasema tena ufalme wa Mungu unafananishwa na watoto wadogo.
Amen.
Watoto wadogo hawana hatia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo mafunzo ilikuwa inawachoma kabisa. Na kuna ingine iliwachoma.
Amen.
Akaongea juu ya Farasi na tax collector, wakaenda mbele kuomba.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Farasi kwa sababu ni watu wa kimbelembele, wakaomba vile alikuwa anataka kuomba, akajipiga kifua na akasema kile alisema, na Yesu akasema hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtu wa kodi, mtu wa KRA, sio KRA, mtu wa kodi akasema mimi ni mwenye dhambi, nihurumie. Akaambiwa, Yesu akauliza, katikati ya hao wawili ni nani ameomba vizuri?
Amen.
Yesu akasema huyu wa kodi ameomba vizuri.
Amen.
Amesema ako na makosa akasamehewe.
Amen. Amen.
Lakini Farasi na kimbelembele na kujiinua, vile anasaidia, vile anafunga, hiyo sio prayers.
Ikawachoma, yako akachoma na ukweli.
Amen. Amen.
Hawako wanataka kusikia ukweli. Ni watu wangapi wamefungwa kwa sababu ya kuongea ukweli?
Amen.
Hebu tuende kwa wanaitwaje? Mau Mau wa Kenya walifungwa kwa sababu ya kuitisha haki, kwa sababu ya nchi ya Kenya.
Amen.
Walikuwa wanaambia wazungu, murudi kwenu, oh, murudi kwenu, mwache nchi ya Kenya tuweze kutawala.
Amen. Amen.
Na kwa sababu ya kuongea kweli wakaingizwa ndani, Kenyatta na wale wengine, Kenyatta na akina Paul na akina Paulo waliingizwa kwa sababu ya kuongea ukweli.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule Mkamba alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? No, sio Kisoi mwenyewe. The six of Kapenguria. Paul Ngei.
Hallelujah.
Anaitwa Paul Ngei.
Amen.
Yes. Nilikuwa naona kama nimekosea. Kenyatta, Paul Ngei, Kakisi, wangapi walikuwa sita. Wakapelekwa Kapenguria, wakaambiwa nyamazeni, tutawale Kenya. Walikuwa wanatetea haki, walikuwa wanaongea ukweli, lakini wakaenda gerezani kwa sababu ya kuongea ukweli.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yesu aliwatoa siku moja.
Amen.
Yesu aliwatoa pale siku moja.
Amen.
Kenya ikatawaliwa na Waafrika katika jina la Yesu Kristo. Hata siku ya leo nasema wale walimpeleka pale gerezani, wakamfinyilia, wakaongea mambo mabaya, wakakusingizia mambo ya uongo.
Amen.
Hiyo mambo yote tunafuta na jina la Yesu, tunafuta na damu ya Yesu, na hiyo mashtaka tunaharibu yote kwa anga, tunaharibu yote kwa anga, na Yesu akaiondoe, na Yesu akaiondoe katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Kenyatta alipitia mengi. Siko hapa kuhubiri juu ya Kenyatta, lakini ni example mnaielewa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa ukiongea kinyume na mzungu unaingizwa ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa wanatetea nchi ya Kenya.
Amen.
Yesu akawekelewa mambo na akapelekwa kwa Pilato. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na Pilato akaletewa mashtaka kwa sababu yeye ni mwerevu, akaangalia na akasema, sioni makosa, sioni
Makosa.
makosa. Akaangalia, akapinduka, akatazama yote, 1 2 3 4, akasema, I don't see anything wrong with this man. Hallelujah.
Amen.
Wakasema crucify, na amesema hakuna kosa. Hallelujah.
Amen.
Tunaweza kuwa tumepelekwa mbele ya familia, mbele ya wazee wa familia, ati tumewekelewa makosa, na wazee wakiangalia waoni makosa, lakini yule amekuleta anataka kukufinyilia, kukufinyilia, anasema ninataka afanye hivi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kesi watoto wetu wanaweza wekelewa everywhere.
Amen.
Huwezi ukajua watawekelewa gani ya wizi. Watoto wetu hawatashikwa na makesi kama hao, na tumewafunika na damu ya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huko Ushago, unajua mbuzi ikipotea, watu wa Ushago wanakuanga kabisa. Wakiona mbuzi imepotea, inalia mee mee mee, anasema ah, siwache hii mbuzi tuchukue tuweke hapa, mwenyewe atakuja akitafuta achukue. Sio ni kawaida Ushago.
Amen.
We, kumbe mbuzi ilikuwa imeibiwa mahali na wakakimbiza wakaachilia, ikakutwa kwa huyo mama. Mama, kumbe umekuwa mwizi. Kwa nini? Hii mbuzi inafanya nini na tumeikuta? Unajua hiyo ni evidence.
Amen. Amen.
Tumeikuta, wakasema tuliiona jioni, tukachukua tukaweka, akabebwa na mbuzi akapelekwa polisi.
Amen.
Mama wenyewe kitambo ijulikane ukweli, alikuwa ameumia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wacha nimupee onyo. Hii mambo ya kununua simu second hand, achana nayo.
Ujitoi hapo. Wachaneni na simu second hand.
Amen.
Zinaweza kukuingiza mahali. Na wazazi walio hapa hapa, ambieni watoto waachane na simu second hand. Haleluya.
Amen.
Wachana na simu second hand. Kaa na simu iko na risiti, unajua mahali umetoa. Lakini mtu pale anatoa, unataka, anafanya hivi, ameonekana, unataka, uko na ngapi? Niko na ni ya 5000, niko na ngapi? Niko na ngiri 3. Unataka, unataka, unataka. No, naona sasa ndio hiyo. We, my friend, wachana na vitu za wenyewe.
Amen.
Enda kwa sababu kwa upewe simu, hata kama utakuwa unalipia kama Pastor Regina kila siku. Afadhali hiyo. Ili ya kulipia mimi nitashikwa. Si niliuziwa na watu wa credit.
Amen.
Watu credit. Na si wanaona ninalipa kila siku. Wakauliza watu wa credit walitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna tuvitu tunafaa tukue, tuopen our eyes, tukae mbali nazo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kesi ingine. Kuna kesi ingine. Pia kabla hajaosha hiyo panga alishikwa nayo. Na ile mauaji ilitendeka pale ndio aliwekelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Angejitoaje na hapo na panga iko nayo? Mauaji ya kondoo ya wenyewe, yeye ndio aliwekelewa. Huyo mama alitoa kondoo mbili kwa sababu ya ujinga ya kufuata panga.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuachane vitu sio zetu. Tuache vitu sio zetu, zinaweza tuingiza mahali hatuwezi kujitoa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Pilato akasema hakuna. Pilato akasema hakuna.
Hakuna kesi.
Hakuna kesi. Akasema mimi vile nimeona sioni, lakini mnaweza wacha nipeleke Yesu kwa Herode.
Amen.
Herode, Yesu ndio huyo. Herode akaangalia, akaangalia, akasema hakuna.
Kesi.
Gavana amesema hakuna kesi.
Amen.
Mfalme amesema hakuna kesi.
Amen.
Lakini watu wanasema kuna nini?
Kesi.
Yaishi. Wazee wa kanisa wanaangalia wanasema hakuna kesi. Watu wale wako zaidi yako wanaangalia wanasema hakuna kesi. Lakini watu wanasema kuna kesi. Yesu akamwambia hiyo kesi wanasema iko katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kila mwaka kulikuwa na sheria waachilie mfungwa. Kenya iko watu hufunguliwa Kenya. Presidential release. Nasikia Kenya kuna kuanga na kitu kama hiyo, lakini sijui mtaratara. Lakini huko kila mwaka kulikuwa waachilie nani? Mtu mmoja. Na nani alikuwa ndani? Siongee leo, ni kuboost. Wewe siongee jina, sema jina ni kuboost. Ah? Barnabas. Barnaba ama Barnabas? Acha nisome hiyo jina vizuri.
Barnaba. Baranaba.
Barabas. Hapa wanasema Barabas. Barnabas.
Baraba. Eh?
Barnabas. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe Barnabas.
Amen. Amen.
Barnabas. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapa wanaangalia ni nani ataachiliwa. Jesus au Barnabas.
Baranaba.
Wakasema nini?
Barnabas.
Sikia ujinga ya watu.
Eh.
Jesus au Barnabas.
Baranaba.
Barnabas.
Wakaulizwa kwa nini huyu Yesu hakuna kitu ametenda, wacha tu nimpe nipige makofi na nimwachilie aende, lakini wacha Barnabas akae ndani.
Mm.
Wakasema no, Barnabas alikuwa muuaji.
Mhm.
Sema mandara.
Mandara.
Mandara
Mada.
Mandara.
alikuwa muuaji na Yesu
Mhm.
Mikono.
Amen.
Akaosha mikono, akanawa mikono, na watu wakasema ni sawa, wacha hiyo laana tufuate na watoto wetu.
Akanawa. Akaenda.
That is stupidity. Hiyo ni ujinga. Wakasema damu isiyo na kosa wacha ikuwe juu yetu na watoto wetu. Na Pilato akakaa kando. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu unaweza ongea uchoke na useme nao I hand over.
Enough is enough.
I hand over. Nimeachilia.
Enough is enough.
Sasa wewe fuatwa na damu ya huyo mtu. Fuatwa na kilio ya huyo mtu.
Natosha.
Fuatwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaosha mikono na wakafurahia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakaulizwa, niachilie muuaji ama niachilie Jesus? Wakasema murderer release. Bwana Yesu asifiwe.
Muache.
Amen.
Wakaulizwa murderer au savior?
Mandara.
Ninyi mtakuwa mnasema murderer. Tuko sawa? Tuko sawa?
Yes.
Yes. Ndio jua watu vile wako wajinga.
Vice versa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanapendanga uovu. Watu wanapendanga kuambiwa uovu. Sasa wacha tuende. Wakaulizwa murderer au savior?
Murderer.
Murderer au Jesus?
Murderer.
Murderer au Redeemer?
Murderer.
Murderer au hope?
Murderer.
Murderer au life, the way, the truth?
Mandara.
Murderer au the resurrection?
Mandara.
Murderer au the fighter of our battles?
Mandara.
Murderer au the life giver?
Mandara.
Murderer au the Alpha and Omega?
Mandara.
Wakachagua uovu.
Ate.
Wakachagua
Uovu.
Tenda mabaya kuliko mema.
Haleluya. Na dunia iko hivyo sasa. Dunia iko tukitenda dhambi. Tukitenda dhambi tunachagua kukua Barnabas kuliko Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuuliza watu waliingiwa na shetani.
Wote.
Shetani aliwaingia wote.
Wote.
Ni ukweli ilikuwa kuja kutendea. Lakini wakiangalia Yesu akalisha watu, Yesu akaponya watu, Yesu akafufua, Yesu akakomboa.
Akafufua.
Hiyo mazuri yote hawakuona. Waliona afadhali waendelee kuuliwa na Barabas.
Ati.
Amen.
Kukosa.
Na leo kanisa, na leo kanisa nitakuwa ninauliza dhambi ama Jesus, mtasema kile nitasema Jesus. Hallelujah.
Amen.
Kweli nataka tuende pamoja. We want to go against bila watu wanasema.
Kabisa.
Nikisema dhambi, sin or Jesus, nyinyi mnasema Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka kuamua. Ni nani anataka kuamua? Nataka nione midomo ikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
1, 2, 3. Sin or Jesus?
Jesus.
Sin or Savior?
Savior.
Sin or Redeemer?
Redeemer.
Sin or hope?
Hope.
Sin or life, the way, the truth? Life, the way, the truth. Sin or the resurrection?
Resurrection.
Sin or the fight of our battles?
Fight of our battles.
Sin or the life giver?
Life giver.
Hallelujah. Hiyo ndio Yesu alikuwa anataka msikie leo.
Amen.
Mchague yeye. Mchague nani?
Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Yesu anataka uchague him because he's the Savior.
Amen.
On Friday he will die because of us, so that he can save us.
Amen.
He is the Redeemer of the world. Katika jina la Yesu, yeye ndiyo tumaini.
Amen. Amen.
Mahali tunaona giza, yeye anatupea tumaini. Yeye ndiyo njia ya kwenda kwa Baba, na yeye ndiyo ukweli, yeye ndiyo ufufuo.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Atatufufua siku ya mwisho, na yeye ndio anapigana vita zetu, na yeye ndio anatupea uhai.
Na yeye ndiye Alfa na Omega.
Pigieni Yesu makofi.
Amen.
Watu waliingiwa na shetani wakasema, afadhali uovu, afadhali Barabas atoke nje aendelee kutuua, Hatuna shida.
Wacha
Haleluya.
Amen.
Watu wakakataa wokovu. I'm sure walisema wanatukomboa.
Mm.
Wakakataa the healer, yule anaponya. Ninajua kwa moyo wao waliangalia wakasema tutaenda chemist kununua dawa. Unasikia hiyo ujinga? Mnasikia hiyo ujinga?
Mm.
Wakakataa the healer, yule anaponya, wakaamua afadhali tuende chemist tukakunywe dawa.
Amen.
Wakasema tusikufuke, tukikufa tumekufa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Wakakataa na mambo yote ya Yesu na kazi yote ya Yesu, wakasema wacha tuhangaishwe na Barabas. Barabas ni dhambi, Barabas ni dhambi. Tuache dhambi, tufuate Yesu, tufuate hizo vitu zote nimesema katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wakikuwekelea kesi utafanya nini?
Mm.
Unajua Peter alikasirika.
Mm.
Peter sio kungojea.
Mm.
Wakati waligusa Yesu, walikutana na Peter, alichukua kisu akapita na sikio ya mmoja.
Mm. Mara hiyo.
Haleluya.
Mara hiyo.
Amen.
Kama kisoja.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Akaambiwa na Yesu, go slow.
Shade.
Hii vita sio ya panga tafadhali. Na Yesu akachukua sikio akarudi.
Mm.
Rudisha.
Peter hakuwa anataka kusikia mtu anachezea Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa wakitufanyia hii yote, tutakata masikio kama Peter.
Mm.
Tachukua leso useme hiyo mimi sio kidogo. Wacha nikwambie, even mimi I'm not kidogo.
Jua tutaonana, utajua hujui.
Yaani leo they will know, watajua kama hawajui. Haleluya.
Amen.
Amen.
Usiwahi enda vita na kifua, utang'olewa meno ukae kibogoyo.
Mm.
Amen.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unajua Yesu wakati alipelekwa kwa Herode aliulizwa hiyo maswali yote na Yesu alinyamaza.
Mm.
Silent is an answer.
Amen.
Are we together?
Yes.
Yesu alinyamaza.
Yeah.
Wazungu wanasema don't argue with a fool, people might not notice the Ngai, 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 ngai.
Truth.
Wewe, ninarudia tena. Kwa wale tulipitia primary system. Kwa wale tulipitia primary, don't argue with a fool, people might not notice.
System. The truth.
Wale tulisoma, tulipitia primary. Haya, 1, 2, 3. Don't argue with a fool, people will not notice the difference.
Difference.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu hakuargue na Herode. Eh? Sasa unawaambia, unawaambia, unawaambia wasikii, wachana na jinga akae.
Amen.
Wachana na jinga. Yes. Nawaambia Yesu. Na inafika mahali unaambia Yesu, nitetee kutoka saa hiyo. Wakati nilikuwa naenda kwa kesi yangu, nilikuwa naambia Yesu, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, oh Lord Jesus, have mercy on me, oh Lord Jesus, have mercy on me. I had surrendered, Yesu anipiganie. Tunafaa tusurrender, Yesu apigane vita yote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa Facebook kaplay.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa wakajifanya kuna wakora wameingia.
Mm.
Sijui ni ukweli ama ni play, but I saw it in Facebook. Wakajifanya kuna wakora na kila mtu akaambiwa ukisema Yesu unanyongwa.
Wameingia. Mm. Mm.
Kwanza walianza na pastor.
Mm.
Walianza na nani?
Pastor.
Wewe. Walianza na nani?
Pastor
Wakasema, sijui ni play ama ni nini, don't get me wrong please.
ni play.
I think it's a play.
Eh.
Pastor akakuja akaulizwa, unajua Yesu? Akasema kama jifunika hizi maleso za madhabahu.
Kabisa. Eh.
Hata bibi yake akasema tu Yesu, sijui Yesu.
Eh, zile za huko mbele. Eh.
Wazee wa kanisa akaulizwa Jesus ama not Jesus, wakasema not Jesus.
Kina Chala. Eh.
Washirika wakasema kama basi amesema not Jesus, hata sisi tufanye nini?
Sasa tutafuata hiyo.
Na wakasimama na wakawaambia, nyinyi wote hamjui mnaenda.
Mm. Mm.
Haleluya.
Tumepotoka.
Kuna vitu tutapitia, tujaribiwe msimamo wetu kwa Yesu.
Mm.
Na ukisema kweli, Yesu atakutetea.
Amen.
Yesu aliwekelewa, akawekelewa, akawekelewa, na Yesu akanyamaza kwa sababu alikuwa anajua kweli.
Na akawa mshindi. Na akawa mshindi. Mm.
Hakusema amekana kukuwa mtoto wa Mungu, hakusema amekana yeye sio King of Jews, hakukana amekuja kukomboa.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Alisimama na ukweli, na hiyo ndio ukweli, na Baba akasimama.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini lazima angepitia hiyo yote ndio msimai.
Ndio akuwe mshindi. Amen.
Hebu piga smile. Na watu hawaja smile hii mwaka. Watu wa nyuma wewe.
Oe.
Ninataka tuone vile watu wanasmile. Na hii smile tumepewa na Yesu. Sio ile mkate, chai, turungi, ugali tumekula.
Mayai na smile.
Nikisema 1 2 3, una smile ukiangalia rafiki yako. Haleluya. Namwambia hii nimepewa na Yesu. Haleluya. Ah, ngoja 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 ngoja. Watu wa hapa sijui kama wewe nenda uko na nani? Nitaongea na wewe. Haleluya. Ninasema nikisema 1 2 3, usmile na useme hii smile imetoka kwa Bwana Yesu. Are you ready?
Hey!
Are you ready?
Hey!
1 2 3. Hii imetoka kwa Bwana Yesu. Pigieni Yesu makofi.
Amen. Amen.
Mtu akismile inamaanisha hiyo kitu imemfurahisha.
Mm.
Lakini akinuna it's a problem.
Mm.
Kaa kando.
Mm.
Kaa kaa.
Keep distance.
Pigieni Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Watu wakapiga nduru sana wakisema, msurubishe, msurubishe, msurubishe.
Mm. Mm.
Na wakashinda Pilato, na Pilato akasema sasa endeni. Na Yesu akasulubishwa. On a Friday akalala pale.
Yes.
Wanafunzi wake wote walitoroka.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata Peter.
Yesu akipelekwa kaburini, Peter hakukuwa pale.
Mm.
Kulikuwa na wamama fulani, wote walikuwa wameenda, kile waliona hawajawaiona, wakajua mkubwa wao ameumizwa na atakufa, na kila mtu akajificha.
Mm-hmm. Mm. Wakaenda mbio. Kikaumana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm-hmm.
Hata Yesu akifufuka, Peter alikuwa mahali bado amejificha.
Amen. Mm. Amejificha.
Haleluya! Akiletewa ujumbe na mama ati kaburi ni empty.
Mm. Hakuamini.
Bwana Yesu asifiwe.
Hakuamini. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii wiki ndipo nikachagua, sio kuchagua, ni kunenewa ya kwamba tuingie kwa maombi Thursday, Friday, Saturday, kufunga kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwa wale watakuwa kazini, unafunga pale, unakunywa chai, unafunga lunch na jioni unakunywa chai. Kwa wale wanaweza, kuna wale wanaweza kula chakula mara moja, unachagua moja na hiyo ingine unaingia kwa maombi. Shughulika sana na kutubu, itisha msamaha. Mawazo, kuongea, kusikia, kuona, kukanyanga, kugusa kile ufai uguze.
Na kukataa kufanya kile unafaa kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuamka na kuamua utasalimia rafiki yako inamaanisha nini?
Niko na chuki.
Umembeba.
Niko na chuki.
Hiyo ni dhambi.
Chuki.
Niko na chuki na yeye.
Hiyo ni dhambi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukiamka na ushindwe na kumsifu Bwana na kumwabudu, kutenga wakati kidogo kuambia Jesus good morning, hiyo ni dhambi.
Good morning Jesus.
Hiyo ni nani?
Dhambi.
Wewe tuambie Yesu msamaha, msamaha kwa watoto. Sijui wanapikanga kona gani, sijui wakitoka wanaendanga wapi. Yesu msamaha kwa watoto.
Yes.
Amen.
Yesu msamaha kwa mzee wangu.
Amen.
Yesu sijui anapikanga kona gani, sijui alipitanga alikuwa sana na nani.
Yes.
Yesu msamaha kwa bibi yangu.
Yes.
Yesu msamaha kwa sababu ya kanisa.
Yes.
Yesu msamaha kwa sababu ya youth.
Msamaha.
Yesu msamaha kwa kila mshirika.
Amen.
Hiyo ndio ile kazi itakuwa nafanya. Na wewe mtakuwa mnasema msamaha na mtuitishie msamaha. Nani ataitishia pastor msamaha?
Amen.
Muitishie mapastors msamaha, si ndio?
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Watu hutenda dhambi kujua na bila kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yes, kutembea kwangu kunaweza leta dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikitembea na niinue hii nguo ifike hapa, sio ni dhambi?
Dhambi.
Yes.
Ama uniongeleshe pastor, pastor, pastor nikufanyie hivi. Hiyo ni nini?
Dhambi.
Dhambi. Chuki.
Tumetenda vitu mingi sana bila kujua. Hii wiki msamaha, msamaha, msamaha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa mahali hapa na unasema haujaokoka na unataka uombewe toba, upokee Yesu kama mkombozi wa maisha yako, kuja hapa mbele.
Wapi? Bwana Yesu komboa.
Ama ngoja pastor, ama uliteresa, ulikuwa umeokoka, ni saa 8, ulikuwa umeokoka ukaenda chini kwa sababu ya 1 2 3, na unataka uombewe wokovu tena, kuja hapa. Kuja hapa. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Uko hapa na unasema ile maisha unapitia ni kama shetani. Unaona na umeangalia kuna madhabahu inakuzuia usiende next level, na utaki ufuke leo na hiyo shida. Kuja hapa. Na wageni mkuja hapa. Wageni wote kujeni mbele, wale watu wengine wakikuja.